Yes bwana, leo kwenye Nipe Tano kuna bahati nyingine imetokea hapa. Tunaye mkali wa cover, mkali wa kuimba. Yaani huyu ni mwanamuziki wanasema full package. Frankie aka AFROJAY. Mambo vipi?
Naam kaka. E bwana fresh, habari ya siku ndugu yangu.
Salama kabisa. Long time sana tuliwahi kupiga show moja hivi.
Bwana, ndio kaka, kitambo sana see.
Yes. Sasa hivi mambo umechange bro.
Kidogo kidogo, hatua kwa hatua.
Naona hata muonekano mwili, nyumba nini.
Kidogo ndugu yangu, kidogo ndugu yangu.
Safi sana. Nimekuita kwa ajili ya of course kuendeleza tu harakati na
Ndio.
wapo vijana ambao wanawatazama, lakini vile vile kuangalia hizo haso zenu, labda kuna changamoto na nini ambacho kiendelee kufanyika.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Mnafanya kazi kubwa sana ya kutangaza Kiswahili.
Asante sana. Ndio.
Nimeona kuna mashindano kule Nigeria.
Ndio.
Upo?
Ndio.
Yes, tutabonga pia hilo.
Sawa sawa.
Naona mambo yako mengineyo vile vile.
Ndio, ndio.
Sasa hivi una album eh?
Ndio, na album inaitwa AFROJAY pia.
AFROJAY. Ah, umetumia jina lako hilo hilo AFROJAY.
Yeah. Yes, kwa sababu ilikuwa ndo utambulisho wangu wa kwanza, so nikaona album pia iitwe AFROJAY. Ndio.
Ah, ni kama albamu ya kwanza.
Yes.
Okay, sawa sawa.
Ndio.
Hongera sana.
Asante sana kaka.
Sawa sawa. Huyu jamaa ni mkali sana wa cover na nini. Sasa ili kwa kuanza onyeshe kwanza ukali wako. Piga hata ngoma, kuna ngoma fulani naipenda.
Sawa sawa. Ndio.
Nini? Yes sir.
Yes sir, ipo kwenye album yangu ya AFROJAY.
Ah, yes. Okay, sawa sawa.
Yes.
Hem, twende kwanza kwenye yes hapo.
Mama Africa, to the beautiful you. Mrembo Africa, yani wewe upo juu. Oh yeah. Tabasamu lako tu laniweka roho juu, nahisi kudata. Napenda rafudhi yako ya Kichaga au Kimasai, napenda mapozi yako, upo juu like mountain Kilimanjaro pale kilele, mimi nataka twende wote pale Mwanza tule mchele, wapige vigelegele, clap clap clap, yeah. Clap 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 clap, tudumu milele, clap clap clap, yeah. Clap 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 clap, and I najiona nipo juu kukupata wewe boo, oh, and I najiona nipo juu kukupata wewe boo, oh, oh. Wanikimbita, wanimalita, wanikimbita, wanimalita, bona kiesa, yesa, yesa, bona kiesa, yesa, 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 bona kiesa, yesa, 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 bona kiesa, yesa, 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 yesa. Twende kwa mama ukajifunze Kigogo, atafurahi sana ukalugalo muhogo. Twende na kwenu tupate baraka za wazee, tutambe kila sehemu, nyakunyaku wasikusogele na tuserebuke, tucheze ngoma za nyumbani na tuserebuke, tucheze ngoma za nyumbani. And I najiona nipo juu kukupata wewe boo, oh, and I najiona nipo juu kukupata wewe boo, oh, oh. Wanikimbita, wanimalita, wanikimbita, wanimalita, bona kiesa, yesa, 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 I said bona kiesa, yesa, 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 wanikimbita. Yeah, brother.
Brother. No, bwana, hongera sana.
Asante sana ndugu yangu.
Nilikuacha hiyo kwa sababu nilikuwa nasubiri ule mzunguko tena kwenye chorus.
Si ndio? Nashukuru sana ndugu yangu.
Ni noma mwanangu.
Ndio kaka.
Yesa tukimaanisha nini? Jina la mtu ama nini? Yesa kusepa.
Okay, afu hii nyimbo kwanza ilikuwa ni one take na ilikuwa ni freestyle kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Bwana.
Kwa hiyo ile chorus yes ilikuja kama vibe fulani, lakini unakumbuka utotoni kulikuwa na ile ukuti ukuti yes.
Ah, yes, yes, yes.
So yes, ilikuja kitu kama hicho, kasema ngoja niweke kitu kama hicho hapo katikati.
Dai bana, safi sana.
Yeah.
Umeshiriki katika ku produce?
Yes, nimecompose kwa sababu nilitafuta kwanza kwenye gitaa and then nilikuwa na eli piano, then tukaipiga kitu fulani hatari sana.
Unapiga vyombo vingapi ukiacha mbali gitaa?
Napiga gitaa tu peke yake. Ndio.
Lakini pamoja na hivyo wanasema mtu anayeimba na kupiga gitaa ni mkali sana unajua.
Ni kweli, ni kweli kwa sababu it takes certain skills kuweza kuhandle kupiga gitaa pamoja na kuimba bila kutoka kwenye tempo. Ndio.
Umetokea kanisani?
Kabisa, church boy.
Aha, basi hiyo ndio misingi hiyo bro.
Yeah.
Dai bana.
Ndio.
Ina ngoma ngapi ile albamu yako Afro J?
Ina ngoma 8. Yes. Kuna Yesa, kuna Queen from Africa, kuna Cheza na Wewe, kuna International na ngoma zingine 4.
Sawa sawa.
Yes.
Nimeona pia kwenye uandishi mnatumia sanaa hiyo kwamba maneno kuyabadilisha lakiwa ya kimaana yakileta maana hiyo hiyo husika.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa mfano umesema wanikimbicha.
Wanikimbiza. Hasa ile nimeweka NZ kwa sababu mamangu mimi ni mtu wa Dodoma, Mgogo. Sasa huwa wana yes, wanakuwa wana zile NZ sana kwenye Z wanaweka NZ.
Yeah, ndio maana nakwambia mtoto uende naye dom.
Kwa hiyo nikajaribu kuwa mzalendo kidogo.
Ah, kuiweka kule.
Nikakiweka hapo.
Nikajua labda ni style fulani kwa sababu kama nimesikia wimbo Zuchu ameshirikishwa na yule dogo D-Voice.
Ndio. Ndio.
Kupenda sana nasema penda chana.
Sawa sawa.
Umeelewa eh? Kasema wasanii nao yani kuna vitu vitu vyao hivi eh.
Sawa sawa.
Ongera bro.
Na asante sana kaka.
Hauna video?
Nayo na video ambayo nilishoot na Quet Studios. Kuna nyimbo ambayo nilifanya 2020.
Haihusiani na kazi ambazo zipo kwenye albamu.
Yes, haipo kabisa kwenye album. Ile ilikuwa ni project nyingine kabisa.
Sawa sawa.
Ndio.
Umefikia malengo yako ambayo unatamani yangekuwa hivyo kwenye mziki?
Kwa sababu bado nipo kwenye safari ya mziki, naweza nikasema naelekea kwenye malengo, kwa sababu sidhani kama kunakuwa na mwisho wa malengo, ila kama una kitu ndani unakuwa na kiu ya kutaka kuangalia hicho kitu kitakupeleka mpaka wapi. Sasa mimi nina kiu ya kufika mbali na mbali zaidi, lakini namshukuru Mungu kwa sababu nilipo sasa hivi sipo nilipokuwa miaka 5 au 3 nyuma. Ya, kwa hiyo kuna vitu tunajifunza, tunakuwa. Yes.
Bongo ulishawahi kushiriki kwenye mashindano?
Ndiyo, nilishiriki Bongo Star Search.
Ile BSS.
Ndiyo, 2019 nilikuwa namba 3.
Ulifika kwenye hatua gani? Namba 3 eh?
Yes.
Kwenye finali.
Ndiyo.
Kwa hiyo ukasema na mshindi alikuwa nani unakumbuka?
Mshindi alikuwa Meshak. Mesha Amazing, yes. Mshindi wa pili alikuwa Leonard Sande.
Okay, sasa.
Ndio, ndio.
Na Aflibi Show Mesha Amazing alikuja, niliwahi kupiga naye.
Yeah.
Kwa hiyo ndio ulikuwa ni intake ile.
Sawa sawa. Ndio, ndio.
Sawa sawa. Haukusita na ukurudi nyuma ukasema nikomae niendelee na kipaji.
Sawa sawa. Kwa sababu unapozaliwa na kipaji inakuwa ni kama umepewa jukumu fulani. Unatakiwa uhakikishe kwamba kile kipaji unakitendea haki. Hasa sio cha kwangu, ni kwa ajili ya jamii nzima.
Yes.
Kuna mafunzo, kuna uburudishaji ambao ni jukumu langu kuhakikisha nawafikia jamii kwa njia moja ama nyingine.
Umesema kitu kikubwa sana kwamba kipaji si cha kwako.
Ndio, ndio.
Yes, inatakiwa uguse jamii.
Ndio, ndio.
Unafikiri wasanii wote wana mtazamo huo, wanafikiria hivyo, ama msanii anajiona mimi ni mkali, natoa ngoma kali, yani kwa sababu hata sawa inafika ujumbe kwa jamii, lakini kuna ile kujieka yeye kwanza kwamba hii ni ngoma yangu nini, hata kama maisha nilojimbia nimejimbia mimi mwenyewe.
Ndio. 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 Ndio.
Wasanii ni hisia, unaelewa, inagusa wao kwa kiasi kikubwa.
Ndio. Ndio.
Unafikiri wanafahamu kwamba kuna jamii inataka ishare na mimi hiki kipaji, ni shape jamii, nielimishe jamii, wanaoelewa au unafikiri? Kwa sababu umeongea technique kubwa sana hapo bro.
Nashukuru ndugu yangu. Lakini nafikiri kila msanii anakuwa na mtazamo wake kutokana na talanta alionayo, na kila msanii anakuwa na sababu ya kufanya kile anachokifanya. Kuna mwingine story yake inaweza kuinspire. Kwa mfano naweza kukupa mfano kama 50 Cent. Alikuja na story kwamba alipigwaga risasi 50, lakini ni kitu ambacho kili-inspire na ndio kikampa identity.
August Alsina pia kakake kupigwa risasi. Kwa hiyo kuna story, kwa sababu wewe pia ni sehemu ya jamii, kuna sehemu ya kwako ambayo unaweza kuishare kwenye jamii alafu ika inspire wengine, labda kuna mtu ambaye amepitia experience kama yako. Lakini pia kama msanii unatakiwa pia kutazama jamii yako, kuna mangapi ambayo yanaendelea, na pia sasa uangalie ni jinsi gani unaweza pia kufanya kwamba jamii ikajua kwamba kumbe tunasikiwa, kumbe hivi vitu hatuvipitii peke yetu. Yeah.
Sawa sawa.
Ndio.
Umepataje mchongo wa kushiriki lile shindano la Nigeria? Naona una shindano kule Nigeria.
Ndio, nipo kwenye mashindano ya The Voice Africa ambayo yanafanyika Lagos, Nigeria. Na kwa mara ya kwanza niliona Airtel walikuwa wakitangaza kwamba kuna mashindano ya kuimba Afrika. Kwa hiyo walitangaza nchi nzima. Usaili ulifanyika nchi nzima na tulikuwa tunatuma videos online. Kwa hiyo tukapita wakafanya mchujo wa mwisho, sasa ikawa ni tunaenda tukakutana pale Leaders Club, na pia ndo wakatafuta wale 7 finest talent from Tanzania, na mimi nikabahatika kuwa kati ya wale watu 7. Ndio.
Na wote mkaenda Nigeria?
Yeah, wote tukaenda Nigeria.
Na wote mpo Nigeria?
Na kwa sasa tumebaki watatu. Yes, kuna Latifa Karim ambaye ni wa kike pamoja na Christian.
Ile kwa hiyo kutoka ile tayari mshaanza kutoka sasa ile. Kwa mashindano ile muda wa huyu atoke nini nini atafute mkali.
Yeah. Kwa sababu inabidi, sio mchezo, nchi 14 Afrika na vipaji ni vikubwa sana.
Historia ya shindano hilo ikoje? Imeanza mwaka gani?
I think The Voice Africa hii ni kama franchise tunasema kibiashara, iko dunia nzima, ipo UK, iko nchi tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa Afrika kulikuwaga na The Voice Nigeria pekee, lakini sasa hivi wakaamua kuongeza tawi lingine, The Voice Africa, ambayo kwa season ya kwanza wameinclude nchi 14 pekee.
Sawa sawa. Ile ya Zuchu ilikuwa ni ya nini? Si kama hiyo hiyo. Maana Zuchu alianza mitikasi pia kwenye mambo hizo hizo Nigeria nini nini.
Zuchu yes, yes, nadhani kama sikosei ilikuwa Techno. Yes, wawekezaji walikuwa tofauti.
Ah, okay.
Ehe, ndio.
Sawa sawa. Niliona picha fulani. Kwa hiyo Lady Jaydee alikuja kule kama ni judge.
Ndio. Ndio. Yes, Lady Jaydee ni kati ya coaches ambao wanatucoach na mimi nipo pia kwenye timu ya Lady Jaydee.
Aha. Ah, pale kama majaji wana timu zao zile, si ndio?
Ehe, ndio, ndio.
Kwa hiyo alikuja na Nigeria.
Yes, yes.
Okay.
Ndio.
Bwana, kuna michongo inaendelea huko eh? Kwa hiyo unaenda Nigeria na kurudi ama inakuwaje?
Yeah. Mpaka sasa hivi sha kwea pipa mara mbili bosi wangu. Nimeenda nimerudi, nimeenda nimerudi.
Sawa sawa.
Mara ya tatu Mungu akijalia tena tupandishe tena.
Na mnakaa mara ngapi? Mnakaa kwa muda gani kule?
Kwa mfano mara hii ya mwisho tulienda tumekaa miezi miwili.
Aha. Kwa hiyo mitaa nini mnaruhusiwa kutoka kidogo ama muda wote kambini tu?
Ndio, ndio. Kuna siku ambazo wataamua wao tutoke kutokana na sababu za kiusalama zaidi.
Sawa sawa.
Tunakuwa tupo katika uangalizi. Most of the time tunakuwa kwenye hotel, lakini accommodation nzuri, kuna sehemu za gym, mazoezi, mnaweza kufanya production, kuna watu tunaweza kufanya vitu vingi vingi, huwezi kuwa bored, lakini pia kuna siku ambazo tunaamua tunatoka, twende beach, twende hapa, twende hapa.
Mkutana na washikaji nini wengine tayari mshaweka connection ya kutosha.
Ehe. Sana sana, tumetengeneza kabisa.
Kwa bila shaka kazi zitaendelea kufanyika.
Nipo naandaa EP nyingine hapa.
Wow.
Ndio.
Safi sana.
Yeah.
Wabongwe ndo mlikutana kwa mara ya kwanza.
Yes.
Leaders zile nini?
Yes, yes, kwa mara ya kwanza. Japo kuna wengine ambao nawafahamu hawakubahatika kupita kwenye Seven Finest Talents, lakini yes, waliobahatika sasa hivi tumekuwa familia.
Na kila nchi ilitoa watu 7 kwenye hizo 14.
Yes, except Nigeria walikuwa 8. Kuna nchi kama mbili walikuwa 8 8. Ndio.
Labda wakali walikuwa wengi.
Yeah, nadhani.
Vipi Tanzania tunaweza tukaibuka ushindi hata mmoja wapo hapo?
Confidence ipo ya kutosha sana. Kwanza kuwepo mpaka sasa hivi ni tumaini kubwa sana, na pia kikweli tunajipanga sababu tuna njaa ya kufika mbali, na ukiangalia kwa Afrika hapa wenzetu Nigeria ndo wanatambulisha sana kidunia. Natamani na sisi Tanzania tuweze kuwa na sehemu hiyo. Nafikiri jukwaa la The Voice Africa ni sehemu sahihi ya sisi kuweza kukua kimataifa zaidi.
The Voice Africa wanataka muimbe nini? Muimbe tungo zenu ama zozote tu zile?
Ndio. Theme ya The Voice Africa inabidi iwe na ile kacha ya Kiafrika kwanza. Lakini kwa sasa hatuimbi originals, tunaimba hizo nyimbo covers ambazo wanakuwa wanachagulia wao.
Za covers.
Kwa hiyo inatumwa list Kwenye hiyo list unachagua wewe nyimbo gani ambayo unapenda zaidi. Yes, mpaka sasa ipo hivyo. Lakini kwa stage ya kwanza ilikuwa ni blind audition ambapo hamna kocha anakuona, ila kama atavutiwa na wewe atagonga yes, anageuka.
Atageuka ile. Akikubali anasema oya wewe mkali wewe.
Ehe. Ehe, ehe. Mara ya pili mnakuwa wawili wawili, sasa mnachuana hapo battles.
Okay.
Ehe, sasa tumetoka battles tunaelekea knockouts.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Ndio.
Umesha dodosa hivi mshindi atapata nini? Management ama ni nini?
Dola 100,000.
Dola 100,000.
Yeah.
Ni mkwanja mrefu bro.
Milioni 200 na kitu hivyo rafiki yangu.
Ai bana. Mwanangu mimi nakuombea tu ushinde mwanangu. Ama pate Mtanzania hiyo.
Asante ndugu yangu.
Kwa sababu ni la ndefu.
Asante sana.
Ukipata utafanya nini Frank?
Mimi ni mfanya biashara. Kwanza nafikiria real estate kwa sababu ardhi haijawahi kudanganya, lakini pia kuwekeza kwenye kipaji changu. Kwa sababu hiyo ni mbegu. Siwezi nikasema ni hela nyingi, lakini pia sio nyingi.
Yes, of course, yeah, yes.
Umeona?
Sio nyingi lakini ni nyingi. Hususan kwa kijana ambaye unajitafuta, unaanza, ukitulia inaenda kuzalisha nyingine.
Ni nyingi. Ndio, ndio. Ni kweli kabisa. Nafikiria transportation sababu nina kampuni ya utalii.
Yes, kwenye utalii na mimi nilikuwa na picha bana hapa.
Yeah. Ndio.
Watalii, eh? There is good in everything, focus on that.
Yeah. Yeah.
Umeweka caption yako hapa. Naona ulipata watalii hawa.
Ndio kaka. Yes. Hiyo ilikuwa Mikumi bwana. Ndio mwezi wa 8 hiyo.
Kwa hiyo unachofanya ni kuwatafuta watalii.
Yes.
Kampuni yangu inajulikana fresh kabisa.
Ndio.
Wana search kabisa nini?
Kabisa inafanya vizuri. Kuna website inaitwa Wakanda Safaris.
Inaitwaje? Wakanda Safari. Ai bana.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unachofanya ni kupata watalii, unaongea na hifadhi.
Ndio.
Ama sehemu ambayo nataka kutalii. Mimi bana nina watu wangu fulani hivi nataka kuwaleta hapa.
Yes. Yes.
Kwa hiyo kuna cha juu fulani unakipata.
Yes, napata commission hapo.
Yes. Dai bana, mchongo mzuri sana. Hongera sana bro, umejiongeza sana.
Asante. Nashukuru sana kaka.
Unawapokea wenyewe uwanja ndege.
Yes, nawapokea. Yes, nawapokea. Wanaweza wanakupigia simu. Mwingine anaweza akaamua kufanya booking ya flight mwenyewe, so you just pick them up. Labda kama ni Dar es Salaam, kama ni Zanzibar, au kama ni Arusha, unawa pick up from there. Kwa hiyo unaweza ukaandaa itinerary ya kuanzia hapo pick up, ama unaweza ukaandaa itinerary ambayo ina include flight pamoja na accommodation na kila kitu.
Watalii wanapenda kwenda wapi wakija Bongo?
Sana sana Serengeti, Manyara, Tarangire, Ngorongoro, Mikumi, Zanzibar, Kilimanjaro.
Sasa kipindi ambacho uko Nigeria, nani anafanya?
Ndio.
Ama kampuni ni kubwa kwamba tayari kuna watu?
Na nina vijana wenzangu ambao nimewa train na sasa hivi wapo vizuri, na maana hata mimi nikiwa sipo vijana wanapiga kazi fresh kabisa. Yes.
Unataka kuwa tajiri eh?
Natamani sana kuwa mtu mwenye mafanikio.
Haimaanishi kwamba unataka kuwa tajiri.
Natamani mafanikio.
AfroJay Frank Mtumbadi kutokea Dodoma.
Naam kaka. Ndio.
Umeenda Dodoma? Unaenda?
Nilivyotoka mashindanoni tu nimeenda kwa mzee. Mzee wangu ni Msukuma lakini amekulia Dodoma, sasa hivi ni Mgogo kabisa.
Okay.
Nimeenda mpaka kwa babu kuchukua baraka, nimezunguka kote nikarudi sasa nikasema hapa niko fit.
Baraka zenyewe ni zipi?
Unaenda unachimba miogo hapo, unatafuna na mzee na babu, mnacheka, mnakula mezani.
Wameenda kukufanyaje?
Zile ndo baraka zenyewe, unawapelekea zawadi.
Hizo ndo baraka. I say safi sana Frank, I say.
Ndio.
Da, jambo zuri kabisa.
Ndio kaka.
Na mapicha picha hapa bana, mdada alifariki bana.
Ndio. Yeah.
Na aligusa vipi kipaji chako Zara?
Kikweli Zahara ni kati ya wasanii ambao nawasikiliza sana.
Maana uliposti.
Na yes, mfano nyimbo yake Uloliwe ni nyimbo ambayo naipenda sana. Kwa hiyo ni msanii ambaye kwanza ana mziki wa kipekee sana, unagusa roho niseme, inagusa roho ndani, yani you feel connected to the music into your soul. Kwa hiyo kifo chake kimeniumiza sana kwa sababu ni kati ya wasanii Afrika ambao wangeangaliwa sana. Ni msanii ambaye ni Grammy deserving artist naweza nikasema.
Yes, of course.
Yeah. Ndio.
Sawa sawa. Na ulipita pia kwenye ngoma zake, maana wasanii wengi ambao wanaanza hususan kwa mashindano lazima tu kuna mchizi nini atapita nao.
Ndio.
Ulishawahi kupita na Loliwe?
Nimeifanya sana kwenye kazi zangu kwa sababu nafanya acoustic sessions kwenye mahoteli na nini.
Ni kati ya side hustle yangu nyingine. Ni nyimbo ambayo nilikuwa napenda sana kuimba. Ndio.
Ni mengi yanazungumzwa, hususan wasanii wakubwa, vifo vyao vingine vimekuwa labda ni utata ama ni neo ni nini.
Ndio.
Zipo changamoto ambazo zinawakumba, stress nazo zikiwemo ndani yake.
Ndio. Ndio.
Nini kifanyike ili kuwaweka kwenye mstari ambao uko sawa? Kwa sababu kuna mambo mengi, jamii inakutazama, familia inakutazama, una wewe mwenyewe bado una mashabiki.
Ndio. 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 Ndio.
Hapo naona ndo pana watu wengine kupotea.
Nafikiri kwanza jamii wanabidi watambue wana mtazamo hasi kidogo kwa msanii. Ukishakuwa msanii unatakiwa uwe perfect kwenye kila kitu, kitu ambacho sio kweli. Perfect, huwezi kuwa na perfection. Msanii ni binadamu, ana feel pain, ana madhaifu. Kuna muda naye anapenda kusikilizwa, kuna muda naye kuna vitu anavipitia, lakini jamii imekuwa ina demand sana kwa msanii. Msanii hatakiwi kurudia nguo, msanii anatakiwa awe na mafanikio, msanii anatakiwa awe hivi.
Hataki kulewa.
Kwa hiyo anakuwa msanii yuko frustrated, ana vitu vingi ndani na pia labda hawafanyi mental therapy. Kwa hiyo unakuta anashindwa kuhandle zile situation, wengine wana commit suicide, wengine wanaingia kwenye madawa, wanajaribu tu kukwepa reality in a while.
Yes.
Mwisho wa siku unakuja unakuta career inapotea ya wengine.
Kwa sababu hata Bongo wenyewe reaction ya baadhi ya wasanii ambao labda walifanya vizuri, sasa hivi mtaani unaona kabisa wamepagawa.
Ndio. Ya. Kwa hiyo inasikitisha sana.
Wamepagawa kwa hizo mambo. Management ina umuhimu katika kazi ya msanii. Naona hilo.
Ndio, management ina umuhimu, lakini mikataba pia ni vitu vya kuzingatia. Unaingia kwenye mkataba wa aina gani?
Sasa mwanzo wewe umetolewa tu swekeni huko, unapewa nyumba kali, gari nini. Baadaye unakuja kuhit unaona kumbe mimi nahitaji vitu vingi zaidi. Yaani natakiwa nipewe vitu vingi zaidi.
Yeah. Yeah.
Hapo ndipo unapoanza kupagawa, mkataba ulishakufunga kule.
Yeah. Yeah, kwa hiyo ni hivyo. Sasa unakuta mwingine msanii anakuwa yuko stress kutokana na labda aliingia kwenye makubaliano ambayo yanambana sana, yanamkosesha furaha sasa.
Ni noma. Sawa sawa. Sasa Loliwe basi tufanye jambo hapa. Ama nitakuwa nimeshtukiza.
Sawa sawa. Hapana.
Twenzetu kwenye Loliwe kidogo hapa.
Hapana, bila shaka.
Mabibi na mabwana, namleta kwenu Frankie Afro J, Loliwe.
Uloliwe wahi dudula, uloliwe wahi dudula, uloliwe wahi dudula, nangwe sita. Sungozonyembezwa mtakwetu, sungozonyembezwa mtakwetu, sungozonyembezwa mtakwetu, tandaza. Uloliwe, loliwe wahi, we dudula, uloliwe wahi dudula, uloliwe wahi dudula, nangwe sita. Fezulu ekosini, mtwali ntiwezoda, omvuna hai tila kuna tandaza. Uloliwe, loliwe wahi, we dudula, uloliwe wahi dudula, uloliwe wahi dudula, nangwe sita.
Frankie inatosha.
Yeah.
Wewe ni mkali sana mwanangu.
Asante sana kaka.
Omari, wewe unaniletea wasanii wakali. So unaniletea usubwedu hapa, mambo gani bana? Lete mtu tuje tu enjoy madude kama haya hapa. Bwana, tutatafuta dude moja la mwisho hivi ambalo tutamalizia.
Sawa sawa.
Lakini bro, wewe ni mkali sana.
Sawa sawa. Asante sana kaka, nashukuru sana.
Yes, Mungu akubariki kwenye haso zako.
Amina.
Unagawa ujuzi kwa wengineo.
Of course, yes. Napenda sana. Na hiyo huwa nafanya kama sadaka. Vijana online wanaweza kutafuta, bwana tunaomba tusaidie vocal training, utufundishe guitar. I can volunteer to help.
Sawa sawa.
Yes.
Sasa kitu ambacho kinawashinda vijana wengi sana ni hiki ambacho uliwahi kukifanya bwana Instagram bwana.
Ndio. Ndio.
Brother. Nina picha moja hapa. Nikasema Frankie.
I see.
Ni kitu matata sana. Nikasema bro, yani hatari bro.
Yeah.
Ukasema watu wamjue tu, si ndio?
Yeah, bwana, I see.
Oya Omari, mtoto kapigwa busu hapa. Onyesha jamaa kikisi Omari. Vipi bwana?
Hatari sana bwana.
The true love, yeah?
Bwana huyo soulmate ndugu yangu. Yeah.
Hongera sana. Kwa sababu umeandika kwa hisia sana.
Asante sana. Kiukweli yes, hiyo ilikuwa ni siku yangu ya kuzaliwa na The Voice Africa imenipatia zawadi. Kwangu mi zawadi kubwa The Voice Africa imenipatia ni Valentina.
Bana, kwa hiyo umempata huko.
Yes.
Nani ni msanii?
Yes, anaimba.
Sasa mkiwekwa kwenye kazi moja inakuwaje? Apiga goma fulani la hisia.
Of course, yeah.
Sasa brother, mpaka ulivyoenda Nigeria hiyo, mgogo mwenzako umempiga chini na maana, si ndio?
Kwa bahati nzuri nimeenda kule, nilikuwa nipo mapumzikoni kwenye mahusiano. Na nafikiri pengine Mungu alikuwa ananiandaa kwa ajili ya kukutana na mtu sahihi. Yeah.
Na ndio maana hapo kapiga caption moja kali sana kizungu.
Ndio.
I also thank God I found my true love. I thank God for everything.
Yeah.
Ambacho amekupatia.
Ndio.
Ni Nigeria?
Niger.
Ah, Nigeria.
Yes.
Kwa hiyo ushawahi kwenda kwao?
Nitaenda mwezi wa 4 mwakani.
Utapeleka nini zabibu?
Maongezi bana, maongezi. Maongezi.
Hongera sana bro.
Yeah, but also alikuwa the most beautiful lady in The Voice Africa.
Safi sana. Ah, wewe si macho yako ushapagawa bro. Ah, wewe macho yako ndio yameona hivyo. Unaanza kumsifu sana nini? Lakini ni sawa unachokifanya ni kweli.
Ndio, yeah.
Mungu abariki zaidi mfike mbali nini.
Asante.
Kwa sababu hizi mambo bwana, hizi mambo sometimes zinaumiza nini, alafu nakuwa ndivyo sivyo.
Ndio.
Ukipata mtu sahihi mnaenjoy kama hivi.
Kweli.
Na yeye kama hivyo. Sasa itawezekana vipi wote wasanii bros?
Nafikiri hatujapendeana kwanza usanii. Ndio maana nimehisi ni tofauti na experience ya mahusiano ambayo nimekutana nayo sasa. It's a soul connection. Naona kabisa huyu
Experience iliyopita ni yule Mwajuma wa Mbagala.
hapana. I say. Ilikuwa tu mahusiano mazuri lakini kwamba mafunzo yanakuwepo.
Lakini alikufunza.
Yes, lakini siwezi sema kwamba mara nyingi mahusiano yakiwa hayajaenda sawa huwa tunakimbilia kuwa upande sahihi afu mwenzako alikuwa sio sahihi.
Kumaindi. Kuna maana kama pabaya.
Naweza nikasema tu wote kuna sehemu hatukuwa sawa, ikabidi ishindikane.
Yes, inatokea hiyo sometime wote hampo sawa, unaona bana, bora kila mtu asepe kwa ajili
Yes. Yeah.
ya good. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Okay. Hongera sana. Unatuachaje sasa mzee wangu hapa? Dude gani jingine lako ambalo unalipenda ni ukasema hii itakuwa ni kali tukimalizia hapa?
Ndio. Sawa sawa.
Kwanza tuambie unapatikana vipi Frank?
Kwanza wanaweza kunipata kwenye mitandao yote ya kijamii, AfroJ_official, F A F R O underscore J A Y, I mean AFROJAY_official. Hiyo ni Instagram, Facebook Frank Charles Isaya, alafu pia TikTok AfroJay, lakini pia kufuata kampuni yangu ya kitalii ni Wakanda Safaris, haina underscore, haina nini, moja kwa moja tu Wakanda Safaris, website wakandasafaris.co.tz, unanipata hapo.
Sawa sawa. Na huko ukienda huko anakupeleka kwenye kazi zake ambazo utaenda kucheki albamu yake.
Ndio.
Kamsupportini Frank, mambo yawe mazuri zaidi.
Ndio. Asante sana.
Unatuachaje hapa?
Okay. Bwana, kuna kibao changu ambacho sijakiachia bado ila nakipenda sana.
Okay, na ilikuwa ni kwa ajili ya Valentine.
Yeah.
Iko kibao.
Hichi labda kipindi hicho nilikuwa na manifest wakati naandika. Yeah. Inaitwa
Yaani Frank ulivyoingia tu kwa mashindano kana huyu Valentina ulilaye huyo.
wiki ya pili tu brother. Bana, inaitwa Kidalipo.
Kidali po.
Yes.
Ka upendo karoho yangu usikacheze, wendo furaha yangu, usije ukaitoa roho yangu, ujichunge mama, usije kuitupa. Mikaro kameganda kama kwenye kibanda, nimenasa kwako siganduki mama, kameganda kama kwenye kibanda, nimenasa kwako siganduki mama, umenikamata kukuacha sidhani, kwao kwa sina ukwata, nifundishe ubani, hata tolie nguba sekelea bolingo pambate, na yote sayo palata ya talo na kingo, na yote sayo medai motema nanga yeye mikaroka kameganda kama Asante sana.
Brother, nimegeuka. Nimegeuka. Inatosha, inatosha, inatosha. Mpaka nimegeuka, wale nilikuwa nimekaa hivi nikageuka.
Asante sana kaka.
Pamoja bro.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid